Kama tulivyozungumza vipindi vilivyopita, leo tutapitia jinsi ya kurekodi audio. Tulizungumzia MIDI, lakini katika hii sehemu ya kuchagua leo tutachagua audio recording. Pia hapa kwenye namba, kama nilivyosema mwanzo, hapa unachagua namba ya tracks ambazo unazihitaji. Kwa mfano labda tunahitaji track mbili. Kwa utachagua kwenye audio, utaweka track unazozitaka, utaenda hapa kwenye create. Lakini pia tunaweza kwenda kusave kama tulivyofanya mwanzoni. Tunaweza kusave project yetu labda kwenye desktop recording, tukasave kama folder. Kwa hiyo kurekodi, kitu cha kwanza unachokifanya, ukiselect track yako itakuletea channel mbili kama tulivyokuwa tunaona mwanzoni, ile channel ya stereo out na hii ile channel ambayo unayo. Mfano tukiandika hapa labda vocal, unaona hapa chini kumebadilika. Kwa hiyo hii channel hapa inayoonekana ya kwanza ni channel yetu tuliyochagua, ya pili ni stereo out kwenye mixer. Ya pili inakuwaga ni hii hapa. Kwa hata nikibadilisha jina labda hapa nikiandika labda out, na hapa unaona imebadilika. Kwa hiyo channel ambayo unaigusa inakuwa ya kwa ile ambayo unaitumia, na hapa sijabonyeza R ndio maana huoni audio yangu kama inatokea hapa, lakini ukiangalia zaidi utaona hapa input iko input 2 ambayo sijachagua. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kwamba ukitaka kurekodi, ukichagua channel hapa kuna vitu mbalimbali vya kuangalia. Hapa kwenye setting unaweza ukachagua zile settings zako ulizozisave, au ukienda huko kwenye legacy unakuta settings za Logic ambazo zipo. Kwa hiyo kwenye voice unaweza ukaenda pa female voice, ukichagua settings wanakuletea setups za kuanzia. Sasa tunaweza tuka clear, lakini tukienda hapa kuna EQ ambayo hata ukiiweka lakini inakuwa haina effect kwenye sauti yako pale unaporekodi yenyewe. Hii ni baada ya ile audio kurekodi ndio inakuwa ina effect. Hii send ni vitu ambavyo naweza nikaviongelea baadaye, kwa sababu kwenye mixing kuna wengine bado ndo anaanza, nitawachanganya kidogo. Kwa hiyo nikifika kwenye jinsi ya vocal processing nitaelezea hivi hii send. Hii stereo out ndo hii channel yetu hapa out. Kwa hiyo unapotaka kurekodi ni lazima uchague kwanza hapa kwenye input. Unachagua kama una sound card yako ina channel nyingi, hii ya kwangu ina channel mbili. Kwa hiyo kama ina channel nyingi, ukibonyeza hapa kwenye input utaziona channel zote pale. Mfano kama una channel 8 zitaonekana zote. Kwa hiyo utaangalia sehemu gani hiyo mic yako au gitaa au piano umechomeka ili uanze kurekodi. Kwa mfano nikienda hapa kwenye channel ya pili, tunaona hakuna kitu kinachoonekana kinakuja kwa sababu channel iliyochaguliwa hapa ni namba 2. Tukichagua namba 1 utaona signal inakuja. Kwa hiyo unakuwa unahakikisha. Kwa hiyo vitu vya kuhakikisha pia utakwenda huku kwenye settings, kwenye recording, kwenye general hapa utaangalia settings zako. Pia kwenye audio utaangalia umechagua input yako, umechagua sound card gani na output sound card gani. Pia kwenye recording utaangalia umechagua type gani ya waves ambazo unataka kurekodi, ni kama waves au CAF au IAF. Pia bit depth mimi natumia 32, lakini ukitumia 24 sio mbaya. Kwa hiyo kurekodi kama kawaida unabonyeza R hii hapa inayoonekana, lakini pia ukitaka kuanza kurekodi unaangalia, mfano hapo unaweza ukaangalia tempo, labda tunataka twende tu 97 tempo ya kawaida. Lakini pia ukiangalia hapa juu kuna hii kama imekuwa gray kidogo tofauti na huku, ukikibonyeza inakuonesha jinsi sehemu ambayo umeloop. So hii unaweza ukaimove unapotaka kuanzia kurekodi, labda tunaweza tukaanzia kwenye 3, lakini pia hapa juu tuna metronome, unaweza ukaweka on, na pia hii ni ile ambayo ukirekodi sasa hivi inaenda moja kwa moja na rekodi, lakini ukibonyeza hii inakuhesabia. Kwa hapo unaweza ukasema labda baa 2, ukiweka baa 2, kwa hiyo itahesabu mpaka baa 2 ndio itaanza kurekodi.
Ukiweka baa moja pia itahesabu baa moja kabla ya kurekodi, ndio itaanza. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hii unaweza ukaimove na kuiweka hii, unabonyeza C kwenye keyboard yako, basi C tu kwenye keyboard, au unabonyeza hapa juu kwenye haka kadude haka. Kwa hiyo hata kama unataka kuanzia sehemu nyingine, wewe unachokifanya unaenda tu unabonyeza click ya kulia kwenye mouse yako, una drag tu, labda nataka 7, una drag unapeleka hivi, inatokea. Ndio, kwa hiyo unaweza ukaloop sehemu unayotaka uanzie kazi, mfano hapa 2. Sawa, tunaweza tukaanza kurekodi. Labda ni rekodi tu kusema labda leo tutajifunza jinsi ya kurekodi audio kwenye Logic. Kwa hiyo nikibonyeza R itanihesabia mapigo 4. Leo tutarekodi kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Ngoja tufanye hivi, ngoja niandike ninachotaka kukisema ili nisikosee. Tunakuja hapa kwenye pad, naweza tukaandika kitu labda leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Sawa, lakini pia Logic inaweza kukupa uwezo mwingine ambao unaweza ukafanya ukarekodi kwenye track hiyo hiyo badala ya kurekodi track nyingine. Mfano hapo naweza tukahesabu leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Ona, inakupa uwezo wa kufanya hivyo. Unaweza ukarekodi nyingine. Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Yeah, mfano kama hivi. Then ukiziselect hizi unaweza ukaongeza sauti kama hapo umeweka hii tool hii, kwa hiyo unaweza ukaongeza sauti. Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Kwa hiyo unaweza ukachagua labda namba 1 hii. Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro.
Take number 1.
Ya pili, leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Lakini pia haikuzuii kuchagua vipande. Mfano kipande cha kwanza nataka kitoke kwenye audio ya kwanza kwenye Logic Pro. Kwa mfano hapa kipande cha kwanza tumechagua kwenye namba 1, cha pili kwenye namba 2, cha tatu kwenye namba 3. Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Alafu kibonyeza kaka mshale hapa inakuwa leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro.
Tu audio moja.
Lakini pia haikuzuii ukiacha kama hivi moja kutoa hizi track ziwe tofauti. Unabonyeza hapa kwenye EA hapa, unaweza ukafanya unpack independent tracks, zinatoka kama audio 4 tofauti. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo kurekodi kwenye Logic ni kama hivyo, lakini pia ndo kama nilivyosema, ukibonyeza hapa kwenye hii settings unaweza ukachagua settings mbalimbali zitakazokuja wakati unarekodi
Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro.
au hivi Leo tutajifunza kuhusu audio recording kwenye Logic Pro. Kwa hiyo kurekodi kwenye Logic ni kama hivyo tu. Sio kitu kikubwa sana wala sio kigumu. Ni hivyo tu. Kama kuna maswali utaniandikia kwenye comment. Asante sana.